Na ndio maana kila siku ugomvi hauishi hapa ndani ya nyumba.
Mume wangu, simchukii mamako. Haya maneno ambayo anakwambia kila siku hapa ndani ya nyumba ni ya ukweli. Nakwambia iko siku mume wangu utanikumbuka. Sina chuki na mama.
Sikiza. Sio ndio unasema mamako ni mchawi? Sasa fanya hivi. Haina haja kuishi na familia ya uchawi hapa ndani. Do this. Nenda ndani. Beba chako chako na uende.
Hapana, haijafikia hapo mume wangu. Siwezi enda kwa sababu bado nakupenda.
Achana na mimi. Ungekuwa unahitaji ungefanya hayo mambo hapo ya kipuzi hapo.
Mume wangu unaenda wapi?
Unajua naenda wapi? Sio unajua nafanya kazini.
Hapana, njoo tuongee haya yaishe. Mume wangu.
Eh? Mama Josephine. Nakuona unapiga piga mausafi hapa.
Samuel.
Hey. Halafu vipi kuhusu mwanao Josephine?
Ana nini?
Unajua tangu atoke hapa hajawahi piga simu kabisa. Yaani mimi sielewi, yani alienda akienda kabisa. Vipi kwani hawa watoto wako unawalea vipi hapa nyumbani?
We. Si watoto wangu, ni watoto wetu. Usiseme hivyo.
Ni sawa lakini hebu mpigie simu bana.
Ni sawa.
Pigie bana.
Samuel naye.
Oh.
Hello Josephine. Ujambo? Unaendeleaje? Hey, mbona uko kimya mwanangu? Hey, jamani mwanangu, umenyamaza sana. Hata sisi wazazi wako jamani tunashindwa mbona? Hey, jamani, usinyamaze sana Josephine. Jamani, hata kama unapitia hali ngumu tuambie sisi wazazi wako. Ah, usinyamaze Josephine. Jamani, huku hata babako anipi amani. Haya sawa, usikawie maana hapa hata amani sina.
Hebu leta simu hapa.
Una nini we mwanaume? Si umeniambia nimpigie simu mwanao?
Mwanamke wewe lakini.
Una nini Samueli?
Sasa ni maneno gani unamwambia mtoto kama sikumpa kiburi?
Kiburi gani Samueli?
Mume wangu. Mume wangu.
Achana na mimi. Mchawi mkubwa wewe. Kumbe mwanamke nuksi hivi katika maisha yangu.
Mume wangu. Maneno kidogo tu hayo bado umeyabeba moyoni. Yaani mpaka saa hizi Joshua, maneno yalifanyika asubuhi. Basi I'm sorry baby.
Sikiza, usiniguse. Kumbe mwanamke hauna maana hivi?
Mimi.
Na kumbe ndio maana umekuwa ukijitendekeza hapa. Oh, mamako mchawi. Kumbe wewe ndio mchawi mkubwa ndani ya maisha yangu.
Joshua, nimevumilia, nimechoka. Nimechoka Joshua, ninachosha. Nimekuwa nikikwambia mamako ni mchawi. Wakati uliponitoa kwetu, hukuona uchawi wangu. Sasa hivi ndio unaona uchawi wangu, si ndio Joshua? Joshua, mimi nachosha Joshua.
Una nini? Kwa hivyo unafanya nini?
Joshua.
Nini? Wewe. Na toa mikono yako ama nikubomoe bomoe mwanamke wewe. Unajua I'm tired, sick and tired.
Mbona mwanamke lakini uko hivi lakini?
Ah, wewe usiniletee Samuel ama ni vile hujui uchungu wa mtoto wewe.
Wewe.
Ongea hivyo.
Wewe mwanamke nini?
Samuel unanipiga.
Tena usibishane na mimi.
Samuel unanipiga.
Wewe.
Si umeniambia nimpigie simu. Mbona ungempigia wewe?
Na maneno gani unamwambia kama sikumpa kiburi?
Mimi huwezi nipiga Samuel.
Sasa usibishane na mimi.
Oh, jirani. Jirani. Nanyongwa.
Samueli huwezi nipita huko.
Wewe. Mama, wacha kuingilia ingilia mambo yangu, hujui ni mambo yanatoka wapi. Nitawachanganya sasa hivi. Wewe. Mwanamke wewe, nitakubomoa vibaya sana wewe.
Samueli.
Toka hapa mister. Sikia mambo yako wewe.
Jesus.
Unaingilia ingilia vitu ambazo hujui zinatoka wapi. Pesa nilioa nani?
Sikiza Samueli. Hivyo sasa umenipiga na umeninyonga, unataka naye mwanao apige mume wake?
Hiyo sitaki kujua. Hata akija hapa kwa nyumba yangu sitaki kumuona kabisa. Ah.
Yaani mimi Samueli unanipiga mimi.
Mwanamke vipi wewe lakini? Mbona una shida hivi? Ah, kwani nilioa nani hapa kwa nyumba mimi? Visirani basi mambo kibao. Nitakunyorosha na huo mdomo wako, usipochunga mimi nitakung'oa meno yote mimi.
We, kijijini hatari.
Hatari kwa nini?
Kuna mchawi, mwanamke mchawi. Yeah. Anahangaisha watu huko kijijini. Nakwambia mwanamke anaua kuua.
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 Imefika kuua.
Yeah.
Wow. Hey.
Na akiamua kukufanya mbuzi anakufanya kwa sababu ni mchawi hatari.
Huyo ni mchawi ama ni mwanga?
Ukienda chooni huyu.
Hey.
Ukiingia bafuni huyu. Unakumbuka ile siku nilikuja kwako? Ule kijana alikupea lift.
Nakumbuka. Namkumbuka.
Basi mamake.
We, mamake Joshua wewe.
Ya, mamake Joshua amehangaisha watu kijijini. Eh? Mamake Joshua ame
Mbona kimya ghafla? We, vipi Susan? Mbona ulivyomwona yule mama ukaanza kukimbia?
Roda, unakumbuka yule mama nilikuambia ni hatari huko kijijini?
Ndio nakumbuka.
Ndio huyo anapita sasa, anaogopea mbaya sana.
Haiwezekani. Ule mama atakuwa amefika mjini vipi? Na huko stendi hatujamuona. Tena umemwacha kule kijijini. Ha. Na inakaa ndio alikuwa anaelekea stage.
Isitoshe watu hufanana.
Shinda zako ni vile haijakukuta, na ipo siku utashuhudia haya ninayokuambia.
Hebu acha ndoto zako, inuka twende zetu.
Lero, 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 oh, lero, lero, lero.
Teren.
Zamlungu.
Teren.
Zamlungu.
Teren.
Zamlungu.
Mkuu, Hebu tueleze, utakubali vipi mtoto wako kamwe msichana wa kimaskini vile?
Naam. Siwezi kubali kabisa. Yule msichana wa kimaskini yule Josephine, siwezi kubali aolewe na kijana wangu Joshua kabisa. Liwe liwalo, siwezi kubali.
Lazima tupate msichana atakayekubaliana na masharti yako.
Ndio hapo.
Sio msichana mtakatifu kama yule.
Ndio hapo sasa.
Kabisa. Na ukumbuke tunahitaji kafara kutoka kwako.
Ah, sawa kabisa. Kafara tutaipata. Watu wangu msiwe na wasiwasi.
Mama, ile raha niko nao leo yani. Sasa sijui nisemeje yani. Asubuhi nimetoka hapa nikienda kwa kina Rashidi kule. Nilivyotoka kule kwa kina Rashidi sasa narudi zangu hivi. Nafika hapo chini hapo kupita hapo madukani hapo. Nikapata vijana wenzangu wako hapo wengi. Nikajiuliza kwani kuna nini? Kufika pale kuangalia ni vijana wenzangu walikuwa wanachimba msingi hapo wa nyumba. Si nikaulizia kibarua pia mimi. Kujaribu bahati. Mara mimi nami huyo nikapata kibarua, si nikafanya. Nilivyotoka huko sasa ndio nakimbia nyumbani sasa. Niangalia hata chochote chakula nasikia njaa kweli. Mama. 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 Kwani una nini mama? Mbona wagusa mkono tena? Kwani mkono uko na nini? Mbona umeshika mkono?
Mimi nilikuwa natengeneza sapa hapa. Nikasikia duru. Kuruka tu nje ni kwa Mama Josephine.
Mama Josephine?
Mama Josephine ndiye mama rafiki yangu.
Mama Josephine ana nini tena?
Mama Josephine bwanake nimemkuta akimpiga, anamshika koo huku.
Mbona nyinyi? Mbona nyinyi huwa hamnielewi? Mimi nikishasema nitatekeleza jambo, lazima nitekeleze. Yule msichana wa familia kimaskini yule, ninakuambia kama hatakubaliana na masharti ya hiki kikundi chetu, yule lazima tutamtoa kafara. Msiwe na hofu, msiwe na shaka, yote nitatimiza mimi.
Mkuu, Hilo ni haidi.
Naam.
Hilo ni haidi umetuahidi.
Kabisa.
Ama vipi wenzangu?
Ndio hiyo. Usije ukatuangusha wewe.
Nimewaahidi ndio, lakini lazima nitalitekeleza. Hiyo kafara basi tutaipata. Mpeni muda kidogo tu. Kidogo tu. Tatekeleza hili jambo.
Sawa.
Mwasemaje?
Sawa.
Haya.
Teren.
Za Mungu.
Teren.
Za Mungu.
Teren.
Za Mungu. Kafara tushapata sisi. Tushatekeleza. Basi si punde kesho, kesho kutwa lazima nitatimiza ahadi zote. Watu wangu muniamini mimi.
Kwenda kuwatenganisha. Baba Josephine ameniumiza mkono. Nimeumia kweli.
Ukiangalia nimeumia kabisa.
Waona mama. Hili jambo nimewahi kukwambia mara ngapi? Mimi kama mwanao. Si mara moja, si mara mbili, karibu mara tano nzima. Tuongea tu kuhusu hili swala moja. Usiingilie vita vya majirani. Lakini wewe usikii mama. Sasa hivi waniambia wamekuumiza mkono. Sahali hiyo. Kesho utakuja niambia wamekuvunja mguu. Nani atakuangalia mama?
Mwanangu nimekusikia. Naona ajabu sirudii tena.
Ah, shauri yako, mimi sina la kusema mamangu. Sasa sijui sasa nitakwambia vipi mamangu. Alafu umetengeneza kitu pengine cha kukula mamangu?
Sijatengeneza sapa hata kidogo. Ni ile kutengeneza ile vita nikachelewa. Lakini ujue umekuwa kijana mkubwa sana wewe. Kijana barubaru. Rika lako lote hapa wameoa. Umebaki peke yako hii kijiji yote, umebaki peke yako. Eh? Akina Njoroge wameoa, Samara ameoa na wameketi vizuri. Lakini wewe hutaki majukumu. Kila siku unaenda unakuja kula kwa mamako. Kila ukienda huku unaniuliza chakula ni kama nimepika. Utaoa lini mtoto wangu? Wenzako wote wameoa, umebaki peke yako. Si uoe jameni.
Lakini mama, hata huku kwenda kuchukua mtoto wa wenyewe nije naye hapa. Si atakikana niwe niko na kazi ya kumlisha mamangu, kwani nitamchukua mtoto wa wenyewe aje ateseke hapa nyumbani?
Kwani Njoroge amekuwa ameoa na ameketi vizuri. Wewe ni majukumu hutaki. Hebu fanya hivi, ingia hapa ndani, nitengeneze maji moto. Ukimaliza unitengeneze sapa na kula chakula yako leo.
Sawa basi, acha nitengeneze basi.
Josephine. Sasa yuko wapi mwanamke? Josephine. Sasa amerukia wapi mwanamke? Sasa hata breakfast yenyewe hamna. Na sasa si kama alikuwa anatoka sangeniambia. Ah.
Vipi huyu? Unafanya nini hapo? Salamu. Kufa ama nini wewe? Unafanya nini hapo nje? Ni nini kubwa huko hivyo ndani hujapata wewe? Mwenzangu namshangaa amelala kwenye geti na mshangaa kwani vitanda vimejaa.
Ana nini huyu?
Unafanya nini hapo?
Kwani amekufa ama ni nini imemfanyikia?
Nimemkuta hapa ndani, nimemkuta hapa nje mimi nje ya geti hapa hivi.
Wa!
Dada. Dada. Uko sawa?
Hapana nini kwani?
Uko sawa dada?
Vipi, uko sawa?
Bado nakushangaa huyu.
Hapana nini?
Dada uko sawa? Vipi? Nini? Tukamkuta hapa kwenye geti amelala na tunamshangaa.
Tutakuchoma wewe, tutakuchoma.
Wewe tutakuchoma wewe. Kama wewe ni mchawi tutakuchoma wewe. Tutakuchoma wewe.
Kuchoma, achomwe.
Hapa hakuna uchawi hapa kabisa. Kama umeanza leo ndo tutakuchoma wewe.
Mtoto huku mjini, tutakuchoma na uchawi wako.
Uchawi kweli kweli utakuchoma. Huko mjini nenda kijijini ukafanye vituko vyako wewe amba. Tutakuchoma si hapa tutaki kuona uchawi.
Hii ni aibu kubwa jamani, hii ni aibu kubwa.
Tutakuchoma.
Na nikimweleza mume wangu hataki hata kuelewa. Nitaweka wapi usura yangu? Majirani wamekwisha.
Hey, hapo hapo. Nataka uniambie asubuhi hii wewe bibi ya mtu